Kesi yake na wale ambao walipewa uraia nafikiri zinatofautiana, sababu tayari ameshawakilisha taifa la Burkina Faso. Kwa hiyo kimpira hata akiwa Mtanzania tutashindwa kumtumia kwenye national team yetu. Wale wengine nafikiri kuna interest ya football iko pale, ndio maana wameweza kubadilisha uraia. Ila Azizi anaweza kuwa Mtanzania kwa maisha mengine. Sidhani kama katiba ya nchi yetu inabana watu kuwa raia wa taifa letu. Kwa kama ataona anataka kuishi maisha yetu, anataka ugali dagaa, anataka ugali mchicha, tule naye pamoja hapa, turuke debe vizuri, twende kidimbwi pamoja tukaruke debe, anabadilisha tu raia na kuwa Tanzania. Nchi yetu ni nzuri bwana, sikwambie mtu. Sisi tunasafiri tunaendaga huko Burkina Faso, Mamali huko. Tanzania kuzuri. Ni vile tu kwa sababu tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, tunapachukulia poa. Kuna nchi nyingine huko shehe, haya tuliokuwa nao sisi tunaona madogo, kwao ni makubwa. Yaani kuna taifa huko ukifika shehe, Dar es Salaam ni kama New York. Hii Mwanza unayoiona idharau ni kama California. Kwa sababu tuko hapa tunachukulia poa. Kwa hiyo hiyo Azizi itakuwa ni issue zake mwenyewe. Hata wale wachezaji walivyojua walisema alikuwa ni maamuzi yao wenyewe. Hakuna ambaye aliwashawishi. Jambo la pili, umezungumza kuhusu kesi yangu na Sunderland. Ilianza na mnaona ipo kimya. Kwa sababu aliyoanzisha na kuipeleka public ni Sunderland mwenyewe, basi yeye ndo ana nafasi nzuri ya kuielezea nini imefikia mpaka leo. Mbona ule kijana anadunda na bilioni hajatoa.
Na majumba sita huko.
Majumba sema umezungumza vizuri, majumba sita.
Majumba sita.
Majumba sita umeweka vizuri. Anaweza kuelezea Sunderland mwenyewe. La tatu umeuliza kuhusu nini?
Ukiacha ukiamka huko Yanga.
Ukiacha kazi. Sasa shekhe, mimi kati ya kitu ambacho kinanisaidia duniani, mimi nina imani na Mwenyezi Mungu. Na imani kubwa na Mwenyezi Mungu kwenye kesho yangu. Kwa sababu mimi sikuwahi kuwaza nitakuja kuwa msemaji wa Yanga. Hivyo hivyo sikuwahi kuwaza nitakuja kuwa mchambuzi kwenye TV au kwenye redio. Nilikuwa na ndoto nyingine, lakini kwa sababu ilifia kipindi ndoto zangu, jitihada zangu zilikwama na Mwenyezi Mungu akanionyesha ukubwa wake kwamba mipango yangu mimi ni hii kuhusu wewe, utapita huku. Kwa hiyo kutoka hapo nikaamini kwenye nafsi yangu kwamba kesho yangu ambao naamini ni bora zaidi kuliko nitakayoiota mimi ipo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huenda leo nimekuwa msemaji.